Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as we approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people, and also as my people. Kwa sababu gani nasema as my people? We have seen the opposition leaders, my people, kama pale Rigathi Gachagua, my people, akiattend any meeting, akiattend any rally, my people, anatumwa polisi, anatumwa goons, my people, in order aweze kumvuruga asiongeleshe watu wake, my people, wafuasi wake, my people. We have seen a lot of things, my people, kama pale hivyo the Linda Mwananchi tour pale Kakamega, walikuwa wametumiwa goons, wanatumiwa police officers with tear gas, my people, in order waweze kudistract the Linda Mwananchi tour, my people. And so today the Linda Mwananchi walikuwa wanaenda pale Siaya, my people, sijui kama wameenda. I will update you very soon, my people, tujue vile mambo iko, kama wametumiwa goons ama wametumiwa polisi, my people. Na bado 2027 haijaweza kufika, na tumeweza kuona vile politics imechemka saa hii, my people. So Kenyans, kuna this old woman, a 20 120 years old grandmother ameweza kusema that eti oh, uongozi ya Rais William Samoei Ruto, uongozi yake, my people, si mzuri, uongozi yake ni mbaya sana. Kwa nini ameweza kusema hivyo, my people? Let's check this video.
Mada ni si mada, mada ni nani? Mada si Ruto. Uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Bwana Ruto ni mbaya sana. Uongozi wetu ambao tuko nao kwa sasa ni mbaya sana. Wakenya wanakwisha, njaa inatuua, pesa zinapotea. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Jambo.
And so Kenyans, mimi naweza agree na huyu grandmother kwa sababu gani? Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, kutoka aingia 2022, my people, aliingia 2022 mwezi wa nane, tuseme aingie vizuri 2023, my people, 2023 tukamaliza ikuwa yote, lakini akaanza kupandisha tax, my people, nini nini. That's why 2024, my people, the Gen Z walikuwa pale kuprotest, my people. Kwa sababu gani? Tax imeongezewa, wanataka kufanya hivi na hivi, my people, hatutaki hivyo, na wao tu wanaendelea kuongeza tax, my people, wanatubeba sisi, yani ni kama hatujui what is really happening. So Kenyans, kutoka 2024 hadi 2026, my people, Mr. Excellency William Samoei Ruto hakuna kazi ambayo ameweza kufanya, my people. Kazi yake tu ni politics hapa na hapa, na mara ana combine anatoa huyu CS, mara oh SHA wameiba nini, mara tunasikia tio JKIA ndio hiyo inataka kuuzwa kwa Adani, mara tio nini nini, vitu kama hizo, my people. And now tumeweza kuona Mr. Excellency William Samoei Ruto anakuja back to the ground. Tumeweza kuona akitembea pale hivyo Mount Kenya region ndio aweze kuwadanganya, my people. Kwa sababu gani? Anajua vizuri the Mount Kenya region wameweza kumpoteza. Mount Kenya region walisupport Mr. Excellency William Samoei Ruto because of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni yeye aliweza kumobilize a total votes, a total 6 million total votes from Mount Kenya region, my people. Why? Because of Rigathi Gachagua, my people. Lakini saa hii Rigathi Gachagua yuko, my people. Rigathi Gachagua no longer supports Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Hatujui vile 2027, my people, kutakuwa na tunasikia tio Oburu Odinga akiambia Mr. Excellency William Samoei Ruto, in order to support you in 2027, my people, ati lazima the ODM waweze kupatiwa the running mate seat, my people. Lakini Kenyans, ODM akipatiwa the running mate seat, my people, Mr. Excellency William Samoei Ruto ni kusema vizuri a lose the Mount Kenya region yote, my people. Kwa sababu gani? Pale hivyo kwa Kindiki Tharaka Nithi, my people, Kindiki, the leaders from Mount Kenya East, kunaitwa kwa East ama ni wapi na huko, my people, I don't know. Well, the leaders of Mount Kenya East, my people, kama pale hivyo CS Ruku anasema oh aliweza kuambia Oburu hizo mambo anasema, my people, aweze kuziondoa kwa sababu the deputy president in 2027 atakuwa bado Kithure Kindiki, my people, na hiyo ni dalili ya kuonyeshana that Mr. Excellency William Samoei Ruto akichukua the running mate from the ODM, my people, watu wa Mount Kenya region wataweza kumtoka wote, my people, and Mr. Excellency William Samoei Ruto will no longer have the votes for Mount Kenya region, my people. 6 million total votes zitakuwa ni out, my people, lakini Nyanza region hawezi mpatia these all at 6 million total votes, my people. So hapa hivi 2027 lazima Mr. Excellency William Samoei Ruto atumie akili vizuri, na wakiendelea hivyo utasikia kuna watu wa ODM watakoniwa, my people. Oburu anasema lazima watake the running mate seat, my people, na tunashindwa nani atapatiwa, ni Gladys Wanga, ni Oburu Odinga, ni Winnie Odinga, my people, ama ni Hassan Joho? Hassan Joho Gari zake, my people, ashaziweka the number plate at yo 2027 deputy president, my people. Pale Gladys Wanga ndio huyo tunamuonanga kila wakati na president, my people. Ndio huyo na yeye Winnie Odinga ameingia kama the deputy party leader of ODM na anasema hawezi toka kwa ODM kwa sababu hiyo chama ilianzishwa na baba, my people. So tunashindwa ni nani ataweza kuchaguliwa kama the running mate in 2027, my people, akasongwa, my people, lakini the agenda ni moja, tuko kadi, wewe ndio uregister kama voter, my people, in order 2027, my people, tuweze kuwatoa wote, au sio? Yeah, subscribe, hit the notification button, my people, like this video and also leave opinion under the comment section below, au sio? Tupatane next time.